Na upande wa Young Africans nao ambao wanaendelea kufanya usajili hasa mpaka sasa bado hawajatambulisha rasmi ni nani yupo Young Africans ama ametua Jangwani, lakini pia kuna wachezaji wamekuwa wakitajwa. Young Africans ambao naiona ina makombe yote ya Tanzania, pengine inahitaji nini kwa msimu ujao? Na kocha hawana, tukianzia hapo, kocha tayari kashaondoka.
Yanga wanahitaji swala la kocha ni la wazi kwa sababu hakuna siku ambayo Hersi atakaa pale awe kocha mkuu.
Kabisa.
Kwa Young Africans nafikiri wanahitaji maboresho kadhaa. Ulinzi wa kushoto unahitaji zaidi improvement. Nafikiri Boka anapaswa kujitathmini kama anatosha, lakini kwangu nafikiri wanahitaji mlinzi per se, lakini pia upande wa kulia kunahitaji usaidizi.
Kulia kwa maana ya Israel.
Kwa maana ya kwa Israel pamoja na Dickson Job wanahitaji mtu mwingine, hasa kwa wakati huu ambao Atula Kwasi yao hachezi.
Atula Kwasia.
Lakini kwa Khalid Aucho kunahitaji msaidizi pia ama mshindani, kwa sababu Khalid Aucho akikosekana tu ni rahisi kujua Yanga wanamkosa Aucho,
Yanga, yani unajua kabisa hii timu kuna mtu anakosekana hapa.
kuna mtu anakosekana. Nafikiri Aziz Ki huenda karudi.
Na sana miezi mitatu tu kule na Wydad.
So kama narudi, nafikiri kwenye eneo la kiungo cha juu hapo nyongeza watakayehitaji labda ya mchezaji mmoja tu, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho inaweza kawa kubwa hivyo. Lakini pia wanahitaji striker mmoja wa kusimama.
Wa kusimama. Kuna Mzize, kuna Prince Dube.
Yes, pale juu. Yes, wanahitaji mtu mmoja ambaye akisimama pale juu wanaweza kacheza kwa ubora unaotakikana.
Okay.
Yes, kinyume na hapo pia nafikiri wanahitaji winga mmoja wa kulia anayeweza kucheza kulia na kushoto. Wakimpata huyo, the game is over.
Ikangalombo wameona hatoshei bana.
Hatoshi. Sio tu ameona hatoshei. Yaani hata wewe tu ungetafuta sababu ya kumtetea Ikangalombo ungekosa.
Mpinzani wa Mpanzu yule. Mpinzani wa Mpanzu. Si waliingia wote kwenye walikuwa wanashindanishwa wale ujua. Lakini mwisho wa siku unaona Ikangalombo ameshindwa kuonyesha kile alichokuwa nacho. Sasa sijui kushindwa kuonyesha ama ndo kiwango chenyewe, umri pia.
Ikangalombo. Labda ni mchezaji mzuri akiwa nje ya Yanga, labda ni mzuri akitokea nje labda, lakini kwa pale Yanga nafikiri imekuwa ngumu kwa sababu ya mazingira, waliokuwepo wanafanya vizuri kuliko yeye, lakini pia inawezekana mazingira tu yamemkataa kama ambavyo inatokea wachezaji wengine kukataliwa na mazingira hivyo.
Akitokea
Inawezekana kabisa. So sijui jibu exactly, but nafikiri amejaribu kuonesha kile alichokuwa nacho na hakijakidhi kile ambacho sisi tulikuwa tunakitarajia kwa asilimia kubwa.
Upande wa goalkeeping kwa Young Africans?
Hakuna, sioni kama wanahitaji maboresho yoyote. Waliokuwa nao wanatoshea kabisa. Djigui Diarra, goalkeeper yule mwingine Abu Twalib Mshery na Abubakar Khomeini wanatosha kabisa kuipeleka Yanga wanakotaka.
Mchele. Hapa kati kulikuwa kuna mkanganyiko fulani tukasikia kuhusiana na Diarra, mara amekuwa akiifungisha Yanga na nini, kwamba anatajwa anaweza kumuacha, mambo yalikuwa mengi.
Wakimwacha Djigui sasa hivi kupata goalkeeper wa klasi yake anaweza kapatikana, lakini itakuchukua muda kidogo kwa sababu ni ngumu sana kupata goalkeeper ambaye ana vitu vyote.
Ndio.
Anaweza kawa na weakness zake, lakini sidhani kama zina exceed kile ambacho anakitoa kwa ubora. Ukifanya cost benefit analysis ya mechi alizofungisha na mechi alizookoa, bado unaweza kukuta, na sikumbuki kama Yanga kuna mechi wamepoteza point kwa sababu Djigui Diarra amefanya vibaya. Sikumbuki.
Yanga inakwenda kuanza msimu mpya ikiwa na kocha mpya. Hii ni moja kwa moja, kocha Miloud Hamdi ameshaondoka. Pengine kuna namna ambavyo Young Africans watakosa ama kuna namna wanaweza kulegalega, tunasema hivyo kwamba kwenye kuanza msimu.
Sijaona sehemu ambayo Yanga wanaweza katetereka eti kwa sababu ya kocha. Mara zote wamekuwa na scouting nzuri ya makocha. Kwa miaka hivi karibuni mtu ambaye aliwaingiza King, nafikiri alikuwa kocha mmoja hivi, alikuwa mzee mzee hivi. No, Krmpotić. Zlatko Krmpotić. Yes, Krmpotić Hapana. Ile ilikuwa ngumu kumeza, lakini kwingine kote wamefanikiwa. Kwa hiyo sina wasiwasi nao sana kwenye eneo hilo.
Wamefanikiwa.
Nafikiri wanaweza kupata kocha mzuri.
Na ina kikosi cha quality ambayo inaweza kuadapt kwa kocha yote kwa.
Yes, inawezekana kwa sababu siamini kama watachukua mwalimu asiyejua kabisa nini anachotaka kufanya na Young Africans.
Ndio.
Naamini watapata mwalimu sahihi kulingana na mahitaji yao. Yeah.